Maudhui tulionayo tunawazungumzia watu wenye mahitaji maalum au makundi maalum ambao tunaishi nao ndani ya jamii yetu. Na mujarrad au taarifu ya hawa watu wenye makundi maalum ni jamii ambayo inayotokana na sisi binadamu, lakini yawezekana wakawa katika hali ambayo siyo ya kawaida kama ile hali ambayo wewe ulionayo, kwamba una uwezo wa kula, una uwezo wa kunywa, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kufanya kazi na una uwezo wa kufanya mambo mengine bila kutegemea msaada wa mtu mwingine. Sasa miongoni mwa watu hao au miongoni mwa makundi hayo wako watu ambao ni miongoni mwetu, lakini wamepata mitihani ya akili, kwamba akili zao ni tofauti na zile akili za kawaida, kufikiri kwao ni tofauti na kule kufikiri kwa mtu wa kawaida. Kwa mfano, kama mtu ambaye sisi tunasema kwamba magnunul aqli, si ndivyo? Lakini kitaalamu tunasema kwamba huyu ni mtu ni mlemavu wa akili, kwamba ana akili lakini ni mlemavu wa nini? Wa akili. Kwa maana nyingine, akili yake haifanyi kazi katika ile hali ya kawaida. Au tunaposema kwamba mtu huyu ni mlemavu wa mguu, kwamba amepata tatizo la mguu, aidha mguu wake umekatwa au amepata ajali ikawa ni sababu ya yeye kuwa yale matumizi ambayo angelifanya katika mguu wake ukiwa ni mzima umebadilika, anafanya katika hali ambayo ndani yake ina mapungufu. Au yule mtu ambaye ni kipofu, yawezekana amezaliwa kipofu, lakini aidha yawezekana kwamba amezaliwa ni mzima, lakini kutokana na mitihani ambayo iliyomkuta, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mtihani kwamba hawezi tena kuona mpaka atakapotoka katika dunia hii. Lakini wakati mwingine yako makundi mengine ambayo yamepata mitihani. Kwa mfano, tunapozungumzia al-ummahatul aramil, wale wakina mama ambao ni wajane wamefiwa na waume zao. Lakini tunazungumzia mathalan mayatima ambao baba zao wamefariki. Hawa wote wanaingia katika makundi ya watu wenye mahitaji maalum au makundi maalum. Sasa nadharia ya watu hawa kupitia mtazamo wa Kiislamu hauwezi ukatambua thamani yao isipokuwa pale ambapo utakaporejea katika Qur'ani, lakini pia utakaporejea katika utaratibu wa maisha, namna gani walivyotukuzwa na kuheshimiwa na kupewa umuhimu mkubwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu leo tunapozungumza kuna mambo ambayo yamekithiri katika jamii yetu, mathalan vitendo vya ukatili wa kijinsia. Waathirika wakubwa katika matendo hayo ni hawa ndugu zetu ambao wanaotokana na makundi maalum. Leo kuna watu katika jamii yetu ambao ni Waislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, na walifunga ndoa ya Kiislamu, lakini pia wamezaa watoto katika utaratibu wa Kiislamu, lakini mara tu baada ya kufa baba, basi hata watoto wanaweza wakamgeuka mjane huyu na wakamfukuza katika nyumba ambayo aliyokuwa anaishi yeye na nani na mume wake. Lakini si hivyo, yawezekana wakatokea watu ambao wakajimilikisha mali ambayo ni urithi wa hawa watoto yatima walioachwa bila baba, Na wakadhulumu mali hiyo. Hayo hayatokei isipokuwa matendo hayo, wako baadhi ya Waislamu wasiokuwa na imani, wako baadhi ya Waislamu ambao wanatanguliza maslahi yao mbele, wanayafanya mambo hayo katika kuwaudhi tuseme, au kuwakera na kuwachukiza na kuwadhulumu na kuwafanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia ndugu zao katika imani. Sasa ili ujue wadhifa wao ni lazima urejee katika Qur'an, na ili ujue heshima yao ni lazima uangalie.